Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin atafanya mazungumzo na mwenzake wa Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev hii leo Jumatatu, ambaye aliwasili Moscow siku ya Jumapili kwa mwaliko wa rais wa Urusi. Hii ni ziara ya kwanza Tokayev baada ya kuchaguliwa tena. Vyombo vya habari vya Kremlin vinasema wakati wa mazungumzo viongozi hao wawili wanatarajiwa kujadili maendeleo zaidi ya uhusiano wa Urusi na Kazakhstan na ushirikiano wa kimkakati na muungano, pamoja na matarajio ya ushirikiano ndani ya mfumo wa ushirikiano katika nafasi ya Eurasia. Hii itakuwa ziara kamili muhimu sana kwetu na kwa uhusiano kati ya Urusi na Kazakhstan, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema. Kulingana na afisa wa Kremlin, kufuatia mazungumzo rasmi, wakuu wa nchi wataendelea na mwingiliano wao wakati wakifungua kinywa cha kazi. Imepangwa kusaini hati kadhaa za nchi mbili pamoja na tamko la Urusi na Kazakh kuadhimisha miaka 30 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Hayo yakiendelea kwenye uwanja wa kivita, wanachama wa kikosi maalum cha operation cha Akhmat wamegundua mabehewa yenye silaha za moto, mifumo ya ulinzi wa anga inayobebeka, virusha moto vya Shmel na silaha za aina mbalimbali wakati wakikagua vijiji 20 kwenye benki ya kushoto ya Dnieper. Naibu mkuu wa tawi la walinzi wa kitaifa wa Urusi kwa Jamhuri ya Chechen, Kanal Sultan Rashaev, anathibitisha. Alibainisha kuwa hadi sasa takriban vijiji 20 vimekaguliwa kwenye eneo la mbele la Engodar kando ya benki ya kushoto ya Dnieper. Utafutaji huo pia umefichua vifaa vya upelelezi wa kiufundi, seti kadhaa za hati za wanajeshi wa Kiukraine na seti za sare za kijeshi zikiwemo za mataifa ya NATO. Rashaev pia alibaini kuwa vitengo vya kikosi cha Akhmat vinapigana pamoja na vikosi vya wanajeshi wa Urusi kwenye mstari wa mbele katika mkoa wa Kherson. Wakati hayo yakiendelea, ni kwambie mji mkuu wa Ukraine Kiev umepata nuru tena. Maafisa wa kijeshi katika mji mkuu wa Ukraine Kiev wamesema umeme umerejeshwa katika maeneo takriban yote ya mji huo, ikiwa ni siku 4 baada ya shambulizi baya la Urusi kuharibu miundombinu yake. Taarifa ya maafisa wa kijeshi katika mtandao wa kijamii wa Telegram imeeleza kuwa hadi kufikia Jumapili asubuhi, umeme mwingi, maji, joto na huduma za simu za mkononi zilikuwa zikiendelea kufanya kazi. Huku hayo yakijiri, mji wa Kryvyi ulioko kusini mwa Ukraine umeshambuliwa kwa makombora ya Urusi. Gavana wa kijeshi wa mji huo Valentin Reznichenko amesema makombora mawili yameharibu kituo cha miundombinu ya usafiri. Naye kiongozi wa chama cha European People's EPP katika bunge la Ulaya Manfred Weber ametoa wito kwa Ulaya kuongeza mshikamano katika kuwapokea na kuwahudumia wakimbizi wa Ukraine. Sasa ni kwambie hivi, serikali ya Marekani ina wasiwasi kwamba haitaweza kusambaza silaha za kutosha kwa Taiwan kwa sababu msaada wake mwingi wa kijeshi umeelekezwa Ukraine, jarida la Wall Street limeripoti Jumapili. Kulingana na gazeti hilo, Washington iko nyuma ya dola bilioni 18.7 kwa usafirishaji wake kwenda Taiwan. Kwa mfano, bado haijatuma katika kisiwa hicho silaha yoyote kati ya 208 ya mizinga au makombora 215 ya kutoka ardhini hadi angani ya Springer. Jarida la Wall Street Journal linasema kuwa Washington imeshindwa kuwasilisha silaha zake thamani ya karibu dola bilioni 5 mwaka huu. Hiyo ilisema pia Pentagon au idara ya jimbo itakubali msongamano huo. Mnamo Februari 24, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema katika hotuba ya television kwamba kujibu ombi la wakuu wa jamhuri za Donbas, alichukua uamuzi wa kutekeleza operesheni maalum ya kijeshi ili kuwalinda watu ambao wamekuwa wakiteseka kutokana na unyanyasaji na mauaji ya halaiki ya serikali ya Kiev kwa miaka 8. Kiongozi huyo wa Urusi alisisitiza kuwa Moscow haina mpango wa kuteka maeneo ya Ukraine, akibainisha kuwa operesheni hiyo ililenga kuiondoa Ukraine kijeshi na kuiondoa kijeshi. Kufuatia hayo, Marekani na washirika wake walitangaza vikwazo vikali dhidi ya Urusi na kuongeza kasi ya kupeleka silaha Kiev. Taiwan imetwaliwa na utawala wake wa ndani tangu mwaka 1949 wakati vikosi vilivyobaki vya Kuomintang vikiongozwa na Chiang Kai-shek mwaka 1887 hadi 1975 vilikimbilia kisiwa hicho baada ya kushindwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Uchina. Tangu wakati huo, Taiwan imehifadhi bendera na alama nyingine za Jamhuri ya Uchina ambazo zilikuwepo China bara kabla ya wakomunisti kuingia madarakani. Beijing inakichukulia kisiwa hicho kama moja majimbo yake na msimamo huu unaungwa mkono na nchi nyingi pamoja na Urusi. Marekani ilikata uhusiano wa kidiplomasia na Taiwan mwaka 1979 na kuanzisha uhusiano huo na China, Huku ikitambua sera ya China moja. Washington inaendelea kudumisha mawasiliano na kisiwa hicho na kukipatia silaha. Hii husababisha maandamano ya China bara ambapo inachukulia Taiwan kuwa sehemu ya eneo lake na kuonya kwa uthabiti dhidi ya matarajio yoyote ya kujitenga. Mvutano katika mlango bahari wa Taiwan umeongezeka sana kufuatia ziara ya spika wa bunge la Amerika Nancy Pelosi huko Taipei mnamo Agosti 2 na 3 mwaka huu. Sasa nikwambie, hatujamaliza. Uingereza inaweza kuongeza msaada wake wa kijeshi kwa Ukraine mnamo 2023. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak anatarajiwa kutangaza Jumatatu hii kulingana na ofisi yake. Usiwe na shaka, tutasimama na Ukraine kwa muda wote itachukua. Tutadumisha na kuongeza msaada wetu wa kijeshi mwaka ujao, na tutatoa msaada mpya wa ulinzi wa anga kulinda watu wa Ukraine na miundombinu muhimu ambayo wao wanategemea. Kwa kuilinda Ukraine, tunajilinda, Sunak anatarajiwa kusema kwenye karamu huko Guildhall huko London. Zaidi ya hayo, katika hotuba yake kuu ya kwanza ya sera ya kigeni, Waziri Mkuu wa Uingereza ataonyesha umuhimu wa kuendeleza mkakati wa muda mrefu wa nchi chini ya uongozi mkakati wa muda mrefu wa nchi. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Uingereza ilikariri kwamba Uingereza kwa sasa iko katika mchakato wa kurekebisha kusasisha mapitio ya pamoja ya 2021 ya usalama, ulinzi, maendeleo na sera ya kigeni ili kuzingatia mabadiliko makubwa ya kijiografia yaliyotokea tangu ukaguzi huo kuchapishwa. Mnamo Novemba 19, wakati wa ziara yake huko Kiev, Sunak alisema kwamba kiasi cha msaada wa kijeshi wa Uingereza kwa Ukraine kilizidi paundi bilioni 3. Uingereza tayari imejihami kwa Ukraine kwa karibu majengo 7,000 ya anti-tank ya NLAW, zaidi ya magari 100 ya kivita, bunduki za kujilinda za ndege za Stormer zenye makombora ya Starstreak, dazeni kadhaa ya M109 na bunduki za L119, M270 MLRS, zaidi ya makombora 16,000, risasi za kuzurura na tani 4.5 za vilipuzi vya plastiki. Na kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.